Na mpenzi mtazamaji, ni fursa nyingine tena, karibu kwenye kipindi cha Naweza, kipindi ambacho siku zote kinaangazia walemavu, manake siku zote katika jamii ni watu ambao vilevile tunawaenzi sana. Kwa hivyo karibu sana mpenzi mtazamaji, tutakuwa tunazungumza mengi. Mgeni wangu amefika studioni bila shaka, na itakuwa ni muhimu tena zaidi, tutaangazia safari yake, maisha yake imekuwa namna gani, kipi ambacho anajihusisha nacho, mpenzi mtazamaji, na itakuwa vizuri tena zaidi. Karibu sana mgeni wangu, jihisi uko mahali pazuri ndani ya studio za Imani Television. Karibu sana, anajitambulisha kwa watazamaji.
Asante, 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 asante. Kwanza nataka kusema asante kwa Imani Radio kutupa nafasi kama jamii ya walemavu kupata kusikika na kujulikana. Jambo la pili, mimi naitwa Mheshimiwa Michael Manyonge. Mimi nilikuwa mheshimiwa yule wa kwanza wakati devolution, no, kabla devolution, sisi ndio mimi nilikuwa kwa ile councillors wa mwisho.
Mm-hmm. Yes.
Nilikuwa kwa hiyo timu ya makansela wa mwisho, nilikuwa pale Municipal Council.
Mm-hmm.
Nafasi hiyo nilitunukiwa na Mheshimiwa Eugene Wamalwa, na alitupa wengi nafasi hizo.
Mm-hmm.
Kwa hivyo namshukuru kwanza Eugene kwa kunitengenezea maisha ili nipate nami nije nionekane pia kwa watu.
Mm-hmm.
Saa hizi ninaweza sema ninashukuru Mungu sana pakubwa mahali ambako Mungu amenifikisha.
Mm-hmm. Karibu sana.
Asante.
Labda kwa kifupi tu kwa manufaa ya watazamaji ambao wanatazama, tueleze safari yako kidogo ya maisha imekuwa namna gani? Aidha ulizaliwa jinsi ambavyo ulivyo, ama baadaye ulikuja ukapata changamoto, na safari ya maisha kiujumla imekuwa namna gani pale?
Safari hii mimi nimezaliwa mwaka wa 1967.
Mm-hmm.
Hapo ndipo nimezaliwa.
Mm-hmm.
Na wale mnaojua wakati huo hakukuwa na dawa ya kitu inaitwa polio.
Yes.
Kwa hivyo mimi ni victim wa polio.
Mm-hmm.
Si eti ya kwamba ulemavu huu nimeupata nikiwa sasa nimeanza kukua, hapana.
Mm-hmm.
Hii nimeipata nikiwa tu mdogo, niliipata nikiwa na miaka 2, na tangia wakati huo maisha imekuwa panda shuka, panda juu shuka chini.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Lakini pia mimi nashukuru Mungu kwa sababu nimelelewa na mishonari.
Mm-hmm.
Hiyo shule ya Kisumu Joyland Salvation Army School ikianza, sisi ndio tulikuwa wale waanzilishi wa shule hiyo.
Mm-hmm.
Na nakumbuka nilikuwa my admission number ilikuwa number 4.
Mm-hmm.
Sasa hao ndio wametusaidia. Jeshi la Wokovu wakanilea, nikapita shule ya msingi, nikaingia shule ya sekondari,
Mm-hmm.
hatimaye pia nikatoka, wakanisaidia nikaenda paka na college.
Mm-hmm.
Hapo ndipo sasa tulipoachana na wale mishonari.
Mm-hmm.
Sasa nataka tu kusema ya kwamba maisha haijakuwa rahisi.
Mm-hmm.
Hii maisha ya ulemavu si maisha rahisi.
Pale college labda ulisomea taaluma gani ambayo labda ukapata ujuzi kutokana nayo?
Mimi nimesomea, kwanza nimekuwa ICM,
Mm-hmm.
hapa ICM Kitale. Niliingia pale 1999, nikatoka mwaka wa 2002.
Mm-hmm.
Kwa hivyo nimekuwa pale miaka 3.
Mm-hmm.
Kwa hivyo mimi ni mchungaji.
Mm-hmm.
Japo kuwa niko upande ule mwingine, lakini pia mimi ni mchungaji.
Mm-hmm.
Mimi nahudumu hapa Friends Church Line moja.
Mm-hmm.
Tuko pale ndipo tunamsubiri Mungu tukiwa tunahubiria watu.
Mm-hmm.
Sasa hiyo ndio ilikuwa training yangu ya pili.
Yes.
Lakini ya kwanza ile nilifikiria itanisaidia, nilisomea mambo ya electronics, ufundi wa vyombo vya elektroniki.
Mm-hmm. Mm-hmm. Vya elektroniki. Mm-hmm.
Pale nikiwa pale Thika Town, ndipo niliposomea mambo hayo.
Mm-hmm.
Lakini nilipotoka kule nikija huku, nikarudi, niliporudi nyumbani Sikusaidika, sikuona kama hiyo kosi inanisaidia vizuri.
Mhm.
Na nikiangalia vile msingi ambao wamishonari waliniweka, wakaniweka ule msingi wa kupenda neno na kuweza kusambazia wengine neno hilo.
Mhm.
Sasa nikawa nimeanza hata kuhubiri hata kabla sijaokoka.
Mhm.
Nikahubiri hata kabla sijaanza kuokoka.
Huko umemkubali Yesu wakati ambapo ulipoanza kuhubiri. Mhm.
Sikuwa
Unamtangaza Yesu lakini wewe hujamkubali.
natangaza tu Yesu kwa wengine, lakini mimi bado.
Ehe. Mhm.
Kafanya shughuli hiyo nikiwa shule ya msingi.
Mhm.
Nikikwambia hata secondary nilikuwa kwa CU.
Mhm.
Lakini sikuwahi okoka nikiwa huko.
Mhm.
Sasa niliona hii maana ya kuokoka haileti ladha sana.
Mhm.
Lakini baadaye kule kuchochewa na wahubiri wengine, nikapata kushika ule moto na kumkubali Yesu.
Mhm.
Imekuwa mwaka wa 1989, 1989, hapo mwezi wa 12, katika zile interdenominational meetings zilizokuweko, nami sasa nikakubali pale.
Mhm. Mhm.
Wakati huo nilikuwa nimetoka college kitambo.
Mhm.
Sasa nikawa nimemjua Mungu vizuri na nikaanza kutembea njia ya Yesu, nikifuata yale ambayo Mungu anataka nitende, na ikanisaidia.
Mhm.
Mpaka leo hii sijui tu kwa nini niliokoka na sijui tu kwa nini mimi ni mchungaji.
Mhm. Mhm. Huo ni wito wa Mwenyezi Mungu bila shaka. Najua kwamba wakati ambapo ulimkubali Yesu ukatangaza kwamba Kristo ni Bwana na umemkubali sasa amekuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Najua kwamba watu walikuchukulia namna gani? Maanake labda watu waliona wewe ni mlemavu, maybe huwezi kukubali Yesu Kristo kufanya kazi yake. Unajua kazi ya Kristo lazima ujitolee, utangaze hili neno.
Yes.
Ulikuwa unatangaza neno kivipi na wewe ni mlemavu? Ulikuwa unatembea namna gani pale katika jamii kutangaza huyu Yesu Kristo?
Kitu cha kwanza, mimi nimelelewa, babu yangu alikuwa wale walioshika hii dini ya Friends Church.
Mhm.
Wakija pale Lugulu, au wamishonari wa Friends Church walipokuja pale Lugulu, babu yangu alikuwa mmoja ya wale wanafunzi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa sote wale watoto wake wakawa wote wameingia katika kanisa.
Yes.
Mtu mwenye atasema hakuingia kanisa ni labda yule alikuwa mnafiki, akifika mbele ya babu anajifanya mzuri, lakini akitoka anafanya mengine.
Mm. Yes.
Lakini watoto wote wa babu walishika Mungu na wanamfuata mpaka leo hii.
Mhm. Mhm.
Baba yangu mzazi ikawa pia naye katika dini hiyo,
Mhm.
akawa pia naye ameshikilia. Sasa naye akawa ameshika vyeo mbalimbali mpaka dakika ya mwisho akawa General Secretary wa kanisa la Friends Church Lugulu.
Mhm. Mhm.
Sasa tokea wakati ule nilipoona baba naye anaingia namna hii kwa maneno hayo, alikuwa akienda na mimi mahali ambako anaenda anasema twende wote.
Mhm. Yes. Mhm.
Sasa anaambia watu huyu ni kijana yangu na nataka nimpe nafasi leo yeye ahubiri, mimi nisikize.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo baba yangu alinisaidia sana kunilea na kunipa hiyo nafasi ya kuweza kushirikiana na neno la Mungu.
Mhm. Mhm.
Pili, kwa wale watu ambao wa kawaida waliniona msomi kama huyu inawezekanaje aingie tu kwa neno la Mungu.
Mhm. Yes.
Sasa ilikuwa ni ile wakasema wacha tumpe nafasi kidogo tuona huyu atabadilika ama itakuwaje.
Mhm.
Lakini tuliendelea kukaza mpaka leo hii. Mpaka leo hii bado tunakazia ndani ya Yesu.
Mhm.
Sasa kwa wale mtazamo wa wale waliona mimi kama natafuta sympathy
Mhm. Yes, yes. Ama unatafuta msaada kanisani.
ama natafuta msaada kanisani
Mhm.
na vitu za aina hiyo.
Mhm.
Lakini nilikuwa nawaambia hatujakuja kanisani kwa sababu ya vitu vya kanisani.
Mhm.
Tumekuja kanisani kwa sababu ya mioyo yetu ikapate kulainika na ikaweze kusawazishwa na Mungu.
Mhm. Mhm.
Lakini kwa wale wengine hata mpaka leo hii bado kuna wale wana doubt. Bado wanasema huyu labda bado anatafuta tafuta, akipata huyu atatoroka Mungu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hapo safari haijakuwa rahisi.
Kawaida ya binadamu, unajua kwamba safari ya maisha lazima iwe na changamoto kadha wa kadha pale. Ndugu yangu, umetueleza kwamba wewe unahudumu pale kanisani na umekuwa ukimtumikia Mwenyezi Mungu, na umesema kwamba baadaye umewahi ukawa kansela.
Yes.
Ilikuwa namna gani ndipo ukachaguliwa kuwa miongoni mwa wale counselors?
Mwanzo nataka kushukuru watu ambao wamenifanya niwe nijulikane zaidi ni wamama.
Mhm. Mhm. Yes.
Wamama hawa mimi nawaenzi sana.
Mhm.
Mama yule ambaye mimi naenzi wa kwanza ni mama yangu mzazi.
Mhm.
Aliniangalia akasema, huyu akibakia hapa kijijini hata huyu.
Yes.
Sasa nilikuwa ni kama nimeketi pale nyumbani, wale rika anapowaona wanapita ananiuliza ule ni nani? Namwambia ule ni fulani.
Mhm.
Anaenda wapi? Anambia mimi sijui penye anaenda.
Yes.
Akasema wewe ni mwanaume, enda tembea. Sasa ikafika wakati mama yangu mzazi akasema, huyu nikimwacha hapa huyu hatawahi ona mwangaza, wache nimsukumie makombora.
Mhm. Mhm. Yes. Mhm.
Na akaniambia, ukiketi hapa utaoa namna gani?
Mhm.
Sasa mimi kusikia hilo jambo ati utaoa msichana gani, ikaniguza, nikasema he, sasa hii tena ni gani?
Likakugusa ndani ya moyo. Mhm. Yes.
Na nikawa nimekasirika, na nikaambia mama, mimi nitafanya harusi, nitafanya tu harusi na nitatembea kwa hiyo style yenye ambayo utaniona nikitembea.
Mhm. Yes. Mhm.
So mimi nilipotoka nyumbani kwetu ni Bungoma, nikaja hapa, nimeingia Kitale hii 1993 mwezi wa pili tarehe 12
Mhm. Mhm. Yes. Mhm.
ndio nimeingia Trans Nzoia hii.
Mhm.
Natokea wakati ule nikienda nyumbani kuwasalimia tu na kurudi.
Yes.
Sasa hawa mama ndio walikuwa wakinisaidia. Unaona kama kuna kazi mahali unasikia wewe, tunaona unajua kuongea Kiingereza kidogo, njoo tukupe hii kazi.
Mhm.
Na kazi ambayo iliniweka nikapata kujulikana ni kazi hii ya ECK, kwa sasa inaitwa IEBC.
Mhm. Yes. Oh, ya IEBC. Yes. Ya kuwasajili wapiga kura.
Kusajili wapiga kura na kusimamia kura.
Yes. Mhm.
Nikaanza nikiwa pale kama karani, baadaye nikasonga kama deputy, baadaye nikakuwa presiding wa polling centers.
Mhm. Mhm. Yes.
Sasa wamama wamechangia sehemu kubwa ya maisha yangu.
Mhm.
Sasa hapo ndipo Eugene alinipata.
Yes.
Aliponipata akanialika kwake hapa Milimani.
Mhm.
Nikaenda kufika pale, anaona vile napanga watu, nasema wewe utafanya hii, wewe utafanya hii, hivyo hivyo.
Mhm. Mhm.
Na akaona sasa, wakati huo alikuwa anawania kiti cha Sabuti.
Mhm.
Na unakumbuka ndugu yake alikuwa ameaga tu, ya Michael Wamalwa kijana, naye sasa ndiye amekuja kwa hicho na amekuja kwa hiyo nafasi.
Yes. Mhm.
Na akasema alipouliza wale watu ambao wako karibu na yeye, hii nafasi walemavu tumpatie nani?
Mhm. Yes.
Akamwambia pea huyo pea Manyonge.
Mhm.
Hivyo ndio vile sasa mimi wakati nimeenda Uganda kusoma ICM Uganda, nimeenda kufanya shahada ya degree kule Uganda, ICM bado
Mhm. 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 Yes.
nikiwa huko huko ndio Eugene akanipa hiyo nafasi.
Mhm. Mhm.
Na akatupatie wengi tu. Akapatia mama Nangabo akapewa, mzee Arap Kauka akapewa, huyo anaitwa Martin Matara akapewa.
Mhm. Yes.
Tulikuwa na public speaker ambaye amekufa, tumemzika hapa Serande, Mungu ailaze roho yake, anaitwa John Baraza.
Mhm. Mhm.
Hawa sisi tulikuwa municipal, tukapatiwa hiyo nafasi.
Yes. Mhm.
Sasa tulipopata hiyo nafasi, Eugene alijaribu kuhakikisha kwamba kila mtu anapata nafasi ya kuwakilisha.
Yes.
Na kuanzia hapo mimi nikasonga.
Mhm.
Ijapokuwa tuko tunapata mshahara wakati ule, lakini ile allowance tulikuwa tunapata ikatusaidia.
Mhm. Haikuwa mbaya.
Haikuwa mzuri, lakini ilikuwa chini kwa maisha wakati huo, ilikuwa chini.
Mhm. Mm. Yes.
Lakini kwa saa hii hawa wanaopata mshahara wacha wafanyie watu kazi.
Mhm.
Hivyo ndio vile Eugene alinipata na akaninominate na akanipa nafasi pale Municipal Council nipate kuwakilisha walemavu.
Mhm. Mhm.
Ilikuwa namna hiyo.
Asante mpenzi mtazamaji, bila shaka tunaye Bwana Manyonge ambaye ana changamoto ya kiulemavu pale, anazungumzia safari yake ya maisha. Bila shaka natumai kwamba unaendelea kumfuatilia pale. Iwapo bila shaka ungependa kufuatilia makala haya ama ungependa kufuatilia kipindi hiki, tufuatilie kwenye social media zetu Imani Television pale, mpenzi mtazamaji, na kama una swali vile vile utakuwa unauliza. Kama vile vile ungependa tulete mtu, bila shaka unatuambia pale, alafu bila shaka tutakuwa tunamleta pale. Bwana Manyonge, tumezungumzia safari yako ya maisha. Sasa nataka tukuje katika maisha ya kiujumla ya watu ambao wanaishi na ulemavu. Najua kwamba umeweza kutueleza changamoto kadha wa kadha ambazo umeweza kukutana nazo, na najua kwamba kuna watu ambao wana dhana potovu, hasa kwa watu ambao wanaishi na changamoto za ulemavu. Ni dhana zipi potovu ambazo watu wengi wanazo kuhusiana na watu wenye changamoto za kimaumbile ama ulemavu?
Mwanzo wanasema watu walemavu ni wa kuhurumiwa,
Mm-hmm.
na mimi sidhani kama hiyo dhana ni nzuri.
Yes.
Hiyo ni dhana potovu.
Mm-hmm.
Eti mtu mlemavu shughuli zake ni kuhurumiwa.
Mm-hmm.
Jambo la pili ni mtu huyu mlemavu kazi yake ni kuombaomba.
Yes.
Hiyo sidhani kama ni kweli.
Sana sana watu wengi husema hivyo.
Sidhani hiyo kama ni kweli.
Mm-hmm.
Ukiona yule anaomba ni ile hajapata nafasi nzuri hajapata mapato ya kumsaidia ili apate kuinuka na asonge.
Mm-hmm.
Ni fedha tu ndio huwa tatizo.
Mm-hmm.
Lakini mtu yule ukimpa nafasi, umpe fedha ndio hizi, na umwambie nataka ufanye kazi ya kuonekana, hata kushangaza.
Mm-hmm.
Hey, walemavu wanaweza kukushangaza.
Mm-hmm.
Dhana nyingine huwa wanasema walemavu hawajasoma.
Yes. Wewe umesoma, umetueleza safari yako, tumesikia kwamba umesoma.
Walemavu, mimi juzi tu mwaka ambao umepita huu nimehitimu tena, nimefanya
Mm-hmm.
diploma in Public Administration and Management, Team University Uganda, na nikarudi.
Mm-hmm. Amen.
Sasa kwa sasa mimi ni administrator.
Mm-hmm.
Kwa sasa vitu tunaongea na mimi nimehitimu kama administrator.
Yes.
Sasa ukisema mlemavu hajasoma ni kusema nini?
Mm-hmm.
Hiyo ndio dhana ambayo inatakana tutoke na tusonge.
Mm-hmm.
Tusonge, tuachane hizo dhana za kudunisha mlemavu huyu ajione ya kwamba yeye sio kitu.
Mm-hmm.
Dhana nyingine ambayo nimeiona kwa wengi ni kusema ati mlemavu hawezi oa.
Yes. Wengi wanasema hivyo, wengi wanawadhalilisha. Anasema hata hawezi fanya harusi.
Mimi nilifanya harusi.
Mm-hmm.
Nilifanyia hapo Friends Church mwaka wa 2002.
Mm-hmm. Amen. Mungu ni mwema hakika. Mm-hmm.
Nilitembea style yangu. Ukiniuliza nilitembeaje, hiyo style yenye uliona nikiingia nayo hiyo, na nilikuwa na furaha.
Mm. Na ulikuwa na furaha. Eh.
Sasa nilitembea na style yangu, sio kama ya wale wengine.
Yes. Uh-huh.
Kila mtu akimpatia maumbile anakupa na style ya kutembea.
Uh-huh. Yes. Mm-hmm.
Sasa mimi nikapatiwa hiyo style yenye nilitembea nayo hiyo siku.
Yes.
Ukitaka uone hiyo style, niko na video yake,
Mm-hmm. Utanitumia tuwekee watazamaji waone.
nitakutumia uone, waone.
Eh. Yes. Lazima watazamaji waone hii. Yes. Uh-huh.
So hiyo dhana ya kusema mlemavu ni mtu hawezi oa ama kuolewa, hiyo lazima, hiyo sio dhana nzuri, hiyo ni dhana potovu.
Mm-hmm. Yes. Mm-hmm. Yes.
Mwisho kabisa kwa zile dhana, mambo ya kusema ati mtu akioa atazaa mlemavu,
Mm-hmm. Yes.
si kweli.
Mm-hmm.
Si kweli.
Mhm.
Unaweza pata walemavu wawili wameoana na wanazaa tu watoto wamenyooka viungo, unakuta wamenyooka tu viungo, ukiwaangalia wako sawa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa sidhani kusema ati mlemavu akioa ama akiolewa atazaa mlemavu, hiyo sio kweli.
Mhm. Yes.
Mm.
Asante sana Bwana Manyonge, ametupa challenge pale. Umesikia amesema kwamba yeye amesoma, ni mtu amesoma, amekula kitabu, vile vile akafanya harusi nzuri sana.
Mm. Mm.
Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, dhana ambazo bila shaka tunaweka katika walemavu tuweze kuziondoa na tuwakumbatie pale katika jamii, maanake wanaweza.
Mm. Mm.
Ndipo kipindi hiki tumeita Naweza. Kwa hivyo wao pia wanajiweza katika hali zao, na vile vile wanajishughulisha pia katika jinsi ambavyo walivyo, wanajipatia riziki, wanajipatia kipato.
Mm. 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 Mm.
Bwana Manyonge, tumezungumzia kuhusiana na dhana potovu.
Yes. Yes.
Mimi nataka unieleze tu wewe kwa binafsi, ungependa mabadiliko gani ili kuona kwamba mnajihisi vile vile nyinyi ni watu muhimu katika jamii?
Mm.
Mabadiliko gani ungependa bila shaka binafsi kwa maoni yako ikaweze kufanyika ili walemavu mjihisi kwamba vile vile mnahusishwa kikamilifu pale katika jamii?
Kuna kitu kinaitwa inclusion.
Mhm.
Inclusion ni kusema ya kwamba tunapoita kikundi cha watu pia nao tunawaingiza ndani.
Mhm. Mhm. Yes.
Hiyo ndio maana ya inclusion.
Mhm.
Sasa katika hii hali ya kuinclude na kufanya inclusion
Mhm.
inafanya watu walemavu wajisikie vizuri.
Yes. Yaani kuwahusisha katika kila jambo ambalo linafanyika katika jamii.
Kuwahusisha katika kila jambo itawafanya wasikie vizuri.
Mhm. Yes.
Mwanzo unajua mimi nikiingia tauni hii nilikuwa nauza peremende.
Mhm. Huo ni mwaka gani?
Hiyo mwaka wa 2000, I mean 1993 kukuja mpaka around 1998, hapo hiyo miaka nilikuwa nauza sweets pale railways.
Mhm. Mhm. Yes. Mhm.
Ukiwa pale railways unaingia kwa hizi nyumba za railway, hii barabara ya kukata na kuingia section 6 ya katikati, hii culvert yenye iko hapo.
Yes. Mhm. Mhm.
Hapo ndo mahali mimi nilianzia maisha.
Yes.
Na naweza sema niliuza sweets, miwa, sukari nguru, hizo vitu vidogo vidogo nilizifanya.
Mhm. Mhm.
Na hata pia nikapata ujuzi wa kutengeneza miavuli.
Mhm.
Sasa hiyo umbrella hiyo katika hali ya kutengeneza ndio ilifanya watu wanijue.
Mhm.
Akasema huyu anaongea Kiingereza, ni msomi, na angalia yeye haombi, ameenda pale kujitafutia.
Yes. Mhm. Kujituma. Mhm.
Sasa katika hiyo hali ikanisaidia mimi kupata kusimama kidete na kusema sitaomba, nataka nionyeshe wenzangu mfano.
Mhm. Mhm.
Nionyeshe wenzangu mfano, wale ambao wanadhana potovu nao wajue ya kwamba mlemavu ukimpa nafasi ataitumia vizuri.
Yes. Mhm. Yes.
Mimi sikukuwa na chochote tauni hii, lakini Eugene aliponipatia nafasi nilinunua kwangu na nikajenga, na hapo ndiko nimekuwa nikikaa.
Mhm. Yes. Mhm.
Sasa mlemavu huyu ukimpa nafasi, utaona anafanya vitu kwa nafasi yake akisonga.
Yes. Mhm. Mhm.
Kitu kingine, kuna kitu tunaita advocacy.
Yes.
Advocacy ni kitu muhimu. Ndio maana nyinyi mkiwa hapa studio, nyinyi mnafanya kitu kinaitwa advocacy kwa wale walemavu.
Mhm. Mhm. Yes.
Sasa mnapoendelea kuzungumzia walemavu, mnachangia maisha yao kupata kujulikana, na hata serikali kuu inapopanga mambo yake na serikali za kaunti zinapoendelea kupanga mambo yake, utapata ya kwamba kwa sababu ya ile advocacy, utapata ya kwamba utapata pasenti nzuri ya walemavu wameajiriwa kwa county government na hata wengine wameajiriwa kwa national government.
Mhm. Mhm. Yes. Mhm.
Mimi nikiwa hivi hapa ni mfanyikazi wa county.
Yes.
Yes.
Sababu ya hiyo kazi ambayo nilikuwa nasoma nikiwa Uganda, nilipokuja huku na ndio hiyo sasa mambo imeivaiva, nikapata nimeingia na niko kwa ministry ya agriculture. Nikiwa kule kwa agriculture nasimamia casual workers na wale contracted workers. Hao ndio wale nasimamia. Nimesimamia wao kwa muda, hatimaye kwa sababu ya watu kuendelea kuajiriwa, nikatuma kwa show.
Yes.
Kwa hivyo niko pale kwa show kwa ile shamba yetu ya agriculture.
Yes.
Ukija pale wakati unaona kuna kahawa nzuri, unaona kuna vitu pale, kuna mboga mboga zimepandwa.
Yes.
Hiyo ni kazi yetu. Hiyo ni kazi yetu. Kitu kingine ambacho nataka pia nichangie ni kwamba apart from advocacy na inclusion, pia walemavu wenyewe inafaa waonyeshe moyo wa kutaka kusonga.
Yes.
Sio kukua, sio kustagnate mahali pamoja, hapana. Na ile njia ya kusonga iwe ile ya kupatia mtu mlemavu heshima.
Yes.
Yaani uwe na nafasi ile ya kupata kusonga, lakini uwe na heshima. Kuna wenzetu, baadhi ya wenzetu wana hiyo shida ya kuingia na kukua kisirani na kuwafanya fanya mambo yasiyo mazuri wako.
Yes.
Lakini percentage yao ni ndogo. Percentage yao ni ndogo. Wale ambao ukiwaangalia na wanaendelea vizuri, percentage yao ni kubwa.
Yes.
Kwa hivyo napenda kuongea nikisema ya kwamba apart from inclusion na advocacy, pia viti hivi, viti ambavyo viko, pia ni vizuri walemavu pia wajitolee.
Yes.
Hakuna kitu itakuja ikupate mahali ambako umeketi usipoonyesha moyo na ari wa kutaka hicho kitu.
Yes.
Hakuna ambaye atakuletea kwambie ndio hii.
Ndio hii.
Mwenye yule ambaye anataka yule, kuna msemo ambao unasema yule ambaye anataka cha mvunguni sharti afanye nini? Ainame.
Ainame.
Sasa mlemavu huyu pia na yeye akitaka cha mvunguni ni sharti ainame.
Ainame.
Ainame na aonyeshe ya kwamba kuinama kwake huku kuna faida.
Asante sana Bwana Manyonge. Umetutajia pale kuhusiana na kwamba ulikuwa unatengeneza miavuli pale maeneo ya railways kitambo. Hii tajriba yote ulipata namna gani? Ama ulikuwa kuna wakati ulitazama mtu akitengeneza ukapata ujuzi? Manake si kawaida mtu mlemavu kuanza kutengeneza kitu ama kuanza kutengeneza kitu kwa mafikirio yake. Ilikuwa namna gani mpaka ukaanza shughuli hiyo?
Hiyo bwana, hiyo mimi si hakuna mtu hakuna aliyenifundisha. Ni ile niliharibu zile za kwanza kwanza.
Yes.
Na niliposikia wenyewe wanalalamika, sasa zilizofuata nikawa nimetengeneza ujuzi.
Yes.
Sasa nikawa nimetengeneza ujuzi kwa baada ya kuharibu zile za mwanzo mwanzo, zile ambazo nilianzia.
Yes.
Hizo niliharibu sana. Na mtu anakuja, lakini baadaye nikapata huo ujuzi. Huo ujuzi mpaka leo hii sijawahi sahau. Sijawahi sahau.
Bado unaweza tengeza umbrella?
Ukiniletea hiyo mimi natengeneza vizuri sana. Ni kitu kilikuwa ndani.
Yes. Asante sana.
Ni kitu kilikuwa ndani.
Asante, asante.
Asante.
Mpenzi mtazamaji, itabidi twende break, alafu bila shaka hii ni episode ya kwanza tu. Tutakuwa juma lijalo tutakuwa tunaangazia bila shaka kuhusiana na elimu na ajira, alipata aje na ajira, alafu vile vile tutakuwa tunaangazia maisha ya kijamii na mahusiano pale katika jamii. Alafu vile vile tutakuwa tunaangazia bila shaka utetezi na uhamasishaji, alafu tutakuwa tunamaliza kuhusiana na maono yake ya baadaye pamoja na himizo ambalo atakuwa nalo, alafu itakuwa vizuri tena zaidi. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, kufikia hapa nakamilisha bila shaka episode ya kwanza tukiwa na Bwana Manyonge, alafu bila shaka tutakuwa tunarejea juma lijalo kuangazia mengi. Kwa hivyo usikose, manake hii show ni moto. Kama unataka kufahamu zaidi kuhusiana na Bwana Manyonge, bila shaka keti nasi kitako, na bila shaka utafahamu mengi kumuhusu.
You made a way. And